Sasa na kwenda kupanga raundi ya 4 kwa maana ya 32 bora. Bado tuko hapa na meneja mashindano wa TFF Baraka Kizuguto, lakini waendesha draw yetu kwa siku ya leo ni Hussein Swedi, Maalim Saleh pamoja na Ivo Mapunda. Sasa kifuatacho
Naam, kama ambavyo tulisema awali tumeanza na draw ya raundi ya 5 na sasa tunakwenda kuchezesha draw ya raundi ya 4. Raundi ya 4 tuna timu 32. Katika timu 32 tumefanya seeding kwa maana timu ambazo zinafanya vizuri katika msimamo wa ligi kuu. Na huu ni utaratibu ambao tunatumia katika kila msimu. Kwa hiyo kuna timu 10 katika msimamo wa ligi ambazo zimefanya vizuri, wanakuwa na poti yao ya kwanza ambao ndio ile poti number 1. Tuongelea timu 10, tunaongelea na Yanga, una Simba, una Azam, una KMC, una Ruvu Shooting, una Biashara, unaongelea una Prisons, unaongezea Dodoma Jiji.
Okay.
Hao wapo katika poti mpaka muda huu current tunapofanya draw.
Yani mpaka muda huu tunaozungumza.
Hizo ni timu 10 bora ambazo zipo katika poti number 1.
Okay.
Poti namba 2 pale ile na balls 22.
Ambapo pot number 1 anayo Ivo Mapunda kule.
Ivo Mapunda sahihi.
Sawa?
Poti namba 2 atakuwa nayo Hussein Swedi Gaga, ambayo ile itakuwa na balls 22. Mle ni timu 8 za Premier League zilizofuzu. Kuna timu za FDL, kuna timu za SDL, RCL, na mpaka timu za mkoa. Kwa hiyo kwenye zile 22 zitakuwemo. Kwa ambacho nakwenda kukifanya cha kwanza katika hiyo poti yenye balls 22 tutatafuta michezo 6 ya kwanza. Kwa maana ya timu 12 zitafahamika kwanza.
Okay.
Tukishapata timu 12 zitabakia balls 10, na kule kwenye poti ya kwanza nimesema kuna balls 10. Kwa wale wataenda kutafuta mechi zingine 5 zitakazofuata. Kwa cha kwanza tutatafuta michezo katika poti namba hiyo, poti namba 2 ambayo ina michezo, ina balls 22. Atakuwa akinyanyua balls ya kwanza, anafungua anaonyesha, itakuwa ni X, itatambulika kama ni X.
Okay.
Then ya pili atanyanyua tena mle mle Swedi ataonyesha, itakuwa ni Y. Then mwalimu atatutafutia kujua nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Nani?
Tukimaliza tena tunarudi.
Okay.
Swedi atafanya hivyo mara 6.
Aha.
Tutapata michezo 6 tayari. Na kwa mahali mtapata viwanja 6, then tutaenda hatua ya mwisho ni balls 10 za kule kwa Ivo Mapunda na za kwa Swedi na kutafuta viwanja ambavyo vitatumika.
Twende tuanze.
Twende Swedi, tafutia hapo juu.
Hata uchachuri chachuri. Sawa. Mtibwa Sugar na unaweza kusema ameanza na timu yake.
Yeah, sahihi. Na itakuwa ni Mtibwa Sugar ataenda kucheza na nani? Itakuwa ni mchezo unaofuata, utakuwa ni mchezo namba 73. Huu utakuwa ni mchezo sasa namba 73. Anacheza na nani? Atutafutie Gaga hapo kujua Mtibwa anapambana na nani.
JKT Tanzania
Kwa hiyo kama tulivyoona Mtibwa ni X, JKT ni Y.
ni Y.
Kwa hiyo Maalim Saleh anakwenda kutafutia nani atakuwa nyumbani.
Nani atakuwa away?
Mwalimu weka chini tuachane. Nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini?
Tutakwenda Dodoma ama tunakwenda Manungu? Ni kusubiri na kuona Maalim Saleh Romario ana majibu kamili. Huo ni mchezo namba 73.
Namba 73.
Ni X. Maana yake kwamba Mtibwa atakuwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania.
Mtibwa atakuwa Tanzania.
Mchezo namba 73 ni Mtibwa dhidi ya JKT Tanzania.
KT Tanzania. Swedi twende.
Bingwa wa msimu wa tatu wa kombe la shirikisho dhidi ya JKT mwana finali. Msimu huu ambao Mtibwa anakuwa bingwa, JKT alikuwa mwana nusu finali akitolewa na Singida na Mfua zamani.
Naam. Alikuwa nusu finali akitolewa na Singida. Sahihi kabisa.
Timu ya kizazi kipya Mbeya City Football Club ni X, anakwenda kucheza na nani? Mpinzani wa Mbeya City tunasubiri Saleh.
Mwalimu subiri kwanza mpaka Swedi tutafutie anacheza na nani? Mbeya City atakuwa ni X na ambaye ataokotwa hapo atakuwa ni Y. Y baadaye itaweza kujua nani ni nani, nani anacheza na nani.
Nyumbani nani away. Huo ni mchezo namba 74.
Utakuwa mchezo namba 74.
Tuko vizuri. Namungo Football Club Ambaye ni mwanafinali wa msimu unaomalizika anakwenda kucheza na nani katika raundi hii?
Anacheza na Mbeya City.
Anacheza na Mbeya City. Nani atakuwa nyumbani, nani ugenini? Romario, karibu.
Maalim Saleh.
Mbeya City hana matokeo mazuri kwenye Azam Sports Federation na msimu uliopita ni Y. Mbeya City atakuwa nyumbani.
Atakuwa ugenini.
Eh?
Namungo atakuwa nyumbani kucheza na Mbeya City kwa sababu Mbeya City alikuwa ni X na Namungo alikuwa ni Y.
Okay.
Kwa hiyo Namungo atakuwa Majaliwa kumkaribisha Mbeya City.
Sawa.
Huo ni mchezo namba 74.
Na nikumbushe tu msimu uliopita Namungo alimtoa Mbeya City nyumbani kwao pale Sokoine Mbeya.
Walikutana nyumbani kwake,
Kwa hiyo wanakutana tena safari hii mechi ikihamia Majaliwa Stadium. Tuelekee mchezo namba 75
Swedi, tutafutie wanaofuata utakaowaokota humu. Na huo utakuwa ni mchezo namba 75 ambaye wa kwanza kuokota anakuwa ni X.
na 5. Mwadui FC
Mwadui FC
anacheza na nani?
toka Shinyanga, Mwadui Complex.
Kutoka Shinyanga, Kishapu kwetu huko.
Atakuwa na nani?
Tusubiri. Gwambina, kanda ya Ziwa inakwenda kukutana. Nani atakwenda Mwanza, nani atakwenda Shinyanga? Romario, tujulishe hapo. X
X. Kwa maana hiyo Gwambina atamfuata Mwadui katika uwanja wa Mwadui Complex. Huo ni mchezo namba 75.
na 5. Mchezo namba 75 ni Mwadui dhidi ya Gwambina Football Club, mechi ikipigwa kunako uwanja wa Mwadui Complex Kishapu mkoani Shinyanga. Twende mchezo namba 76, ni nani dhidi ya nani? Hussein Swedi.
Na wanaomba kunyanyua kile kikaratasi ukiache wakione vizuri.
Na ukitamke. Wagosi Kaya Coastal Union ndio mchezo namba 76. Anakwenda kucheza na nani?
Wagosi wa Ndima. Watu wagosi wa Ndima.
Wandima eh?
Wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima.
Vijana wa Juma Mgunda, Pep Guardiola wa Tanzania.
Huo ni mchezo namba 76.
Eh? 76 hiyo.
Tunautafuta au sio?
Ihefu Football Club, wageni hawa kunako ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, anakwenda kucheza na Coastal Union. Romario Maalim Saleh, tujulishe nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini, nani anakwenda Tanga, nani anakwenda Ubaruku Mbeya.
Nyumbani atakuwa ugenini.
X
Coastal Union watakuwa nyumbani kuwakaribisha Ihefu FC kutoka Mbeya katika mchezo namba 76.
barabara.
Kwa hiyo Swedi anaenda kutafutia tena michezo mingine miwili kabla ya kuanza kujumuika na Ivo Mapunda.
Yes, mchezo namba 76 huo ni Coastal Union dhidi ya Ihefu Football Club. Tuendelee Gaga.
Swedi tutafutie
Hata Tanga sio kubaya, tutaenda.
nchi yetu yote.
Arudi na hela ukienda kule. Arusha Football Club kutoka ligi daraja la kwanza anakwenda kucheza na nani? Kundi B hilo, mwakilishi huyo
Arusha ni X.
Arusha ni X.
Tunasubiri tujue nani atakuwa Y.
Mashujaa Kigoma hiyo.
Timu ya daraja la pili kutoka Kigoma. Wana historia kidogo ya kusumbua wakubwa katika mashindano.
Alikuja vizuri wakati fulani, pumzika kata.
Na mwalimu tusaidie kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini kati ya AFC Arusha dhidi ya Mashujaa ya Kigoma. X.
Kwa maana Arusha atakuwa nyumbani kuwakaribisha Mashujaa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mchezo unaofuata, Swedi tafutie mchezo Hiyo ni 77.
hii 77 eh? Mchezo namba 77 Arusha Football Club dhidi ya Mashujaa, mechi ikipigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Tukatazama mchezo mwingine namba 78.
Hivyo amecheka. Timu aliyoipandisha daraja yeye mwenyewe kwa mikono yake kutoka ligi daraja la tatu kwenda ligi daraja la pili.
Ndio.
Imetamkwa pale Tunduru.
Ndio maana amecheka.
Ametabasamu sana Tunduru Korosho.
Atatuambia baadaye
Tunduru Korosho anakwenda kucheza na nani?
Okay. Tunduru Korosho.
Yes.
Jina refu hilo. Kwetu huko.
Nyumbani eh.
Rhino Rangers kutoka Tabora. Nani atakuwa nyumbani?
Na huo ni mchezo namba 78.
78.
Haya tuone. Tunduru alipanda daraja mkoani Kigoma, kwa hiyo ana uzoefu na kanda ya magharibi. Naam.
Basi. Why?
Rhino Rangers
Rhino Rangers
watakuwa nyumbani Ali Hassan Mwinyi kuwakaribisha Tunduru Korosho kutoka mkoani Ruvuma.
Mchezo namba 78 Rhino Rangers itakuwa nyumbani Ali Hassan Mwinyi dhidi ya Tunduru Korosho. Huu ni mchezo namba 78. Na sasa naelekea mchezo namba
79. Sasa hapa tunakwenda zile seeding top 10 wanakutana na waliosalia katika lile bakuli pale ndani.
Sawa.
Au sio? Kwa hiyo tutakuwa tunaanza na Ivo, ananyanyua ball itakuwa ni X, akinyanyua Swedi itakuwa ni Y. Mwalimu atatafutia kujua nani yuko nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Ivo Mapunda, muda mrefu umekuwa kimya. Twende sasa na wewe.
Mchezo namba 79 tunakwenda.
Hiyo ndo poti ambayo timu yako inaweza kanyanyuliwa muda wowote. Kwa hiyo kaa kwa kusikilizia. Nani huyo? Kagera Sugar. X hiyo anakwenda kucheza na nani? Amekuwa hana matokeo mazuri sana kwenye kombe la shirikisho. Sijajua msimu huu Mecky Maxime anakuja kwa mguu gani, na juzi amepata basi jipya. Mambo ya kusafiri mmebanana kwenye ile ya mwanzo ile hakuna saizi. Eagle Stars.
Timu ya daraja la pili kutoka Dar es Salaam watakuwa wakicheza dhidi ya Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera. Nani atakuwa nyumbani? Nani atakuwa ugenini? Mwalimu Tuongoze katika hilo.
Saleh tuambie. Twenzetu Kaitaba ama tutabaki mjini hapa? Kaitaba tuna maslahi nako pia.
Pazuri eh?
Sana.
Okay.
Why?
Eagle Star Atabaki Dar es Salaam katika uwanja wake wa Meja Jenerali Isamuhyo kuwakaribisha timu ya Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera, na huo ni mchezo namba 79.
Tutabaki mjini.
Hivyo twende tutafute mchezo namba 80, nani atakuwa X, nani atakuwa Y kwa Swedi tuweze kujua.
Eagle Stars ndio wale wanashangazaga watu wale. Simba Sports Club mabingwa mara mbili wa michuano ya kombe la shirikisho, bingwa mtetezi pia bingwa wa pili wa Azam Sports Federation anakwenda kucheza na nani? Nilikwambia kaa kwa kutulia, hii ni round ambayo timu yako inatajwa muda wowote. Simba Sports Club.
African Lion.
Vita mjini hiyo. African Lion dhidi ya Simba. Nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini? Timu zote hizi mbili zimewahi kumilikiwa na tajiri mmoja kwa nyakati tofauti. Hii haina pressure sana hii. Itakuwa ni Uhuru au Taifa. Why? African Lion Atakuwa nyumbani.
watakuwa nyumbani.
Mchezo namba 80 ni African Lion dhidi ya Simba. Mechi pasina shaka itakuwa ni Uhuru nyumbani kwa African Lion, ila anaweza kapigwa Benjamin Mkapa.
Twende hivyo.
Tafute mchezo unaofuata, huu ni namba 80.
Hiyo 80, twende kwenye 81. Ruvu Shooting ya Charles Boniface Mkwasa Master, ambao msimu huu imekuwa ya moto kweli kweli, anakwenda kucheza na nani kwenye mchezo namba 81? Na amekuwa hana historia nzuri kwa maana ya Ruvu Shooting kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Mbao Football Club wana finali
wa mwaka 2017,
2017 2018,
msimu wa pili wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup,
mechi ikipigwa uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Wanakwenda kukutana na nani?
Anakwenda kucheza na nani?
Ruvu akiwa X, Mbao akiwa Y.
Y.
Mbao atakuwa nyumbani kumkaribisha Ruvu Shooting katika mchezo huo.
CCM Kirumba Mwanza itawaka moto kati ya Charles Boniface Mkwasa Master pamoja na Ami Ninje. Bonge moja la mechi hili. Tuendelee round inayofuata, mchezo namba 82. Young African. CAF wanasema, wakinyanyua Young wanasema Young African, a big club from Tanzania. Tuendelee raundi, Anacheza na nani?
X. Ya, ni X anacheza na nani?
Mwalimu Saleh katabasamu hapo kwenye Yanga. Ni masuala ya maslahi. Anacheza na
Ken Gold. Ken Gold ni timu ya daraja la kwanza, ilikuwa ikiitwa Gipco.
Chunya hiyo.
Ya, wanatoka Mbeya hawa. Na nani atakuwa nyumbani kati ya Young Africans na hao Ken Gold? Mwalimu Saleh atatuongoza kuweza kujua nani atakuwa home na nani atakuwa away.
Mwalimu Saleh tunakutegemea sana katika hilo. Tunataka kwenda Mbeya. Ilikuwa ni timu ya ligi daraja la kwanza zamani ikiitwa Gipco, lakini baadaye ikanunuliwa na bosi mmoja na ikapelekwa Chunya Mbeya, na huko ndiko yaliko makazi yake.
X.
Yanga na salia Dar es Salaam akimkaribisha Ken Gold.
X ni Yanga, Y ni Ken Gold.
Ni sawa?
Sahihi. Ya kwanza kokota ilikuwa ni Yanga, ni X, ya pili ilikuwa ni Ken Gold ambayo ni Y. Kwa hiyo mwalimu ameokota X means kwamba Yanga atakuwa nyumbani kumkaribisha Ken Gold.
Sawa. Mchezo namba 82 huo. Polisi Tanzania anakwenda kucheza na nani? Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania anakuwa ni X, anacheza dhidi ya nani?
X.
Mchezo namba
83.
Tutakwenda kujua hapo kwa Hussein Swedi.
Kwa Mndolwa.
Kwa Mndolwa FC ni timu kutoka Tanga ikitambulika Muheza United katika msimu uliopita.
Okay.
Lakini unaambiwa ina vinasaba na hiyo wale Sahale All Stars. Yes, kwa hiyo Polisi atacheza dhidi ya hao timu ya kwa Mndolwa.
Wanadamu mbaya wale Sahale wale.
Nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini? Mwalimu atatuongoza kuweza kujua hapo.
X. Polisi
X kwa maana ya Polisi. Polisi atakuwa nyumbani kuwakaribisha kwa Mndolwa.
atakuwa uwanja wa Shirika Moshi kumkaribisha kwa Mndolwa.
Na huo ni mchezo
83.
Tunakwenda kutafuta mchezo namba 84. Hivyo tuongoze.
Uzuri kwa Mndolwa hatasafiri safari ndefu. Kutoka Tanga pap anaingia Moshi, anakidimua, anarudi zake Tanga. Dodoma FC, watoto wa makao makuu walima zabibu, wanakwenda kucheza na nani kwenye mchezo namba 84? Swedi, tujulishe hapo.
Kipigo FC.
Kipigo FC.
Au ni timu ya mkoa kabisa kutoka mkoani Iringa, na wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mashindano haya, na sasa wanacheza na timu Ya Dodoma. Kwa kukukumbusha kwamba kila msimu huwa tunakuwa na timu ambayo inashangaza timu zingine.
Zinaibukaga tu.
Yes, kwa hiyo Kipigwe anaonekana anakuja vizuri.
Na hiyo ndio timu yangu mimi hiyo. Kipigo.
Kipigwe, inaitwa Kipigwe.
Kipigwe. Ah, sawa. Fresh. Ah, nani atakuwa nyumbani? X. Ah, Dodoma kasalimika. Dodoma yuko nyumbani.
Atakuwa nyumbani kuwakaribisha Kipigwe FC katika mchezo huo.
Namba 84. Mchezo namba 84 ni Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Kipigwe, mechi ikipigwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Mchezo namba 85 unamhusu nani na nani? Iva Mapunda.
KMC.
KMC.
Wote kama ameshtuka, hatajua anacheza na nani pale.
Nani?
Wote kama ameshtuka.
Wote ameshtuka.
Hajajua anacheza na nani lakini kashtuka.
Ah, hajamini amini huyo.
Mchezo namba 85. KMC atacheza na nani? KMC X, tusubirie kujua Y ni nani.
Ndio. KMC Kurugenzi Mufindi.
Timu ya Simiyu, timu ya daraja la pili ya kutoka mkoa wa Simiyu ikipanda ligi daraja la pili kutoka msimu uliopita katika kituo cha Kigoma pamoja na Tunduru Korosho. Kwa hiyo wameendelea kupenya na humo wamefika humo. Tunaenda kujua nani atakuwa anacheza na nani, nani atakuwa nyumbani katika mchezo huo.
Kurugenzi ya Simiyu ndio zile timu za ajabu ambazo zinaibuka.
Umeshachagua Kipigwe. Kwa hiyo X kwa maana KMC anakuwa
KMC Dar es Salaam
kucheza dhidi ya Kurugenzi kutoka Simiyu.
Huo ni mchezo namba 85, KMC dhidi ya Kurugenzi FC. Timu za Dar es Salaam zina Mungu.
Naona zinapata Dar es Salaam au Maalim naye anailinda Dar es Salaam.
Ana maslahi yake binafsi. Mchezo namba 86 huo. Azam Football Club. Kuna watu wameshtuka hapo kwenye Azam
Anakwenda kucheza na nani?
Mabingwa wa msimu wa 4 Azam Sports Federation.
Msimu wa
Akichukua ubingwa Lindi. Mbuni FC kutoka Arusha.
Azam X Mbuni Nani atakuwa nyumbani kumkaribisha mwenzake katika mchezo huo namba 86?
Y. Tungependa kwenda Arusha zaidi.
La.
Saleh.
Basi itakuwa
Ngoma ni Chamazi, Azam Complex, Azam FC dhidi ya Mbuni Football Club, mchezo namba 86.
Michezo miwili kwenda kumaliza.
Michezo miwili kwenda kumalizia.
Hivyo tutafutie nani atakwenda kuwa katika mchezo namba 87 na Swedi atatafutia anacheza dhidi ya nani, Mwalimu atatafutia uwanja.
Wajela Jela Pira Gwaride
toka mkoa wa Rukwa,
toka Rukwa Sumbawanga, akwenda kucheza na nani? Hivi Azam hakucheza na Mbuni msimu uliopita?
Alicheza na Mbuni.
Kwenye round kama hii.
Alicheza na Mbuni.
Ana bat naye.
Msimu uliopita alicheza na Usalama pia, kwa hiyo ana pepo huko juu sana.
Basi. Sahare All Stars ambao msimu uliopita walishangaza watu kwa kufika finali wakitolewa na Namungo pale nyumbani kwao Mkwakwani Tanga.
nusu Hivi sasa wanachezea mkoani Manyara katika uwanja wa Melelani Complex. Kwa hiyo tutajua hapo mechi inachezwa Melelani Manyara au mechi inakwenda Rukwa Nelson Mandela.
Kote mbali.
Kote mbali. Ala.
Why? Manyara.
Kwa hiyo mechi itapigwa Manyara, uwanja unaotumia. Timu ni ya mkoa wa Kilimanjaro inacheza katika uwanja ule wa Manyara katika uwanja wa Melelani Complex.
Mchezo namba 87 ni Sahare All Stars dhidi ya Tanzania Prison. Sahare wakiwa nyumbani kwao Manyara wakiwakaribisha Tanzania Prison. Tumalizie mchezo wa mwisho ni nani dhidi ya nani?
Hello.
Biashara United.
Biashara United kutoka Musoma Mara, vijana wa
Baraza.
Francis Baraza.
Wanacheza na nani Swedi aliyesalia?
Wanamoto wako nafasi ya 4 msimu huu.
Hawakufungi nyingi, ni moja tu, wanaendelea na safari yao. Transit Camp. Ojeda.
Mafande kutoka jijini Dar es Salaam. Mechi itapigwa wapi? Dar es Salaam au inapelekwa Musoma, uwanja wa Karume.
Musoma Mara? Mbali.
Kunafikika.
Wala Mwanza. Ni X. Biashara atakuwa Musoma Mara akimkaribisha Transit Camp katika uwanja wa Kumbukumbu. Yes, hiyo ndio michezo sasa ya raundi ya 32 bora ama unaweza kuita raundi ya 4 ya Azam Sports Federation. Sasa.